Watu wa Dodoma tunapendelewa mambo mengi, sio? Kwa kweli Mheshimiwa Waziri, nina kila sababu ya kukushukuru kwa tukio hili ambalo kwa namna ya kipekee limefanyika Dodoma. Na kama nilivyotangulia kusema, Dodoma inakuwa kwa kasi na hata wewe mwenyewe umeshuhudia, umeshangaa maduka kama haya kwamba yako Dodoma. Lakini naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri, yapo maduka mengi hata zaidi mengi ya namna hii, nitumie lugha hiyo, mengi ya namna hii. Kwa hiyo bado sisi kama serikali kwa nafasi yetu kama mkoa tunadhani kwamba tunayo kazi kubwa ya kuendelea kuwaelimisha Watanzania wa Dodoma kufahamu hili. Umezungumza mambo mengi, tumepata elimu kubwa, Watanzania wamepata elimu kubwa, na ninaamini kwamba vyombo vya habari vitaeneza ujumbe huu kwa Watanzania wote kupitia siku ya leo. Lakini kupitia tukio hili la maadhimisho ya siku ya leo inatupa mwanga kama viongozi kuitendea haki siku ya leo. Kwa mwaka unaokuja tufanye tathmini, tuone maelekezo hayo unayoelekeza leo kwa maana ya utekelezaji yanakuja kuleta tija kwa wananchi hawa. Lakini pia inatupa nafasi kama viongozi kuwa na utaratibu wa kutembelea maduka haya mara kwa mara, kuweza kuangalia ubora wa vitu hivi kama amezingatia mazingira haya ambayo umeelekeza. Lakini lazima Watanzania wafahamu madhara yanatokea na gesi hii ambayo ni chafu kwa ajili ya inayoleta madhara kwetu ni makubwa na yanatokea baadaye. Kwa hiyo ni vyema Watanzania wakafahamu hili, na mimi nikuahidi Mheshimiwa Waziri kwamba kama viongozi wa mkoa, lakini kupitia na wilaya zote za mkoa wa Dodoma, tutatumia nafasi hii kuendelea kutembelea wadau hawa, lakini na wale ambao wanapata mafunzo kuwa chachu ya kwenda kuwafunza wengine ndani ya mkoa, na kwa kufanya hivyo itajenga mshikamano wa pamoja na pengine nchi nzima watu kuelewa. Watanzania wengi bado hawajaelewa hili, lakini kwa msimamo huu na hii kasi ulioanza nayo kwenye sehemu kama hii ambayo watu wengi huwa wanaisahau, nadhani inatuibua kama viongozi kuendelea kusimamia hilo. Na niwashukuru hawa kwa kuweza kuwa mfano, na Mheshimiwa Waziri amekuja leo ameona kila alichokitarajia kimekuwa ni mfano. Lakini niwashukuru kwa namna pekee vyombo vya habari, muendelee kutusaidia, msaidie serikali, na mmekuwa mkifanya hivyo. Watanzania wengi kila kona waweze kufahamu, lakini waweze kujua umuhimu wa kuhakikisha kwamba wanalinda na kuhifadhi mazingira, hasa kwa siku kama leo ambayo tumeiadhimisha. Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana.